Katika maeneo mbalimbali vituo vya kuuzia umeme huo jijini Dar es Salaam, ITV imeshuhudia misururu mirefu ya watu wakisubiri kununua umeme huo, ambapo wamelalamikia kitendo cha TANESCO kutokujiandaa, hali inayosababisha msongamano huo, huku wengine wakilalamikia kupewa maelekezo tofauti ya matumizi ya namba wanazopewa.
Ni uzembe tu wa viongozi wa juu wa TANESCO. Kwa shauri swala kama hili unajua linatokea kama hivi, ilikuwa waweke hata vibanda nje kule, watu wapake nani kwenye vibanda, mnaweka kompyuta nyingi na watu wengi. Sasa watu warundikana namna hii, ni kitu kinachotokea, unajua kwamba nani matatizo yatatokea kama haya. Leo hii tunaambiwa sijui mita sijui nini, unaenda kununua umeme, njoo utoke hapo kanunua umeme huko enda ukaweke na.
Kuhusu TANESCO, si ndio? Tahadhari kama hizi zinapotokea, kuna kodi namba wanataka kubadilisha, wangetoa namba kwa mawakala, mteja anapokwenda kununua namba zinazofanana na mita ile, moja kwa moja unapata umeme na namba zako za mita zinafanya nini? Zinabadilishwa. Sasa kodi namba zinabadilishwa mpaka uje ufuatilie TANESCO. Wakati kuna mitandao wanatumia mfumo wa mtandao, ni rahisi kubadilisha namba kutumia nani? Kutumia wakala ambao wanauza umeme.
Akizungumzia swala hilo, meneja wa TANESCO Mikocheni Injinia Christopher Masasi, ambako hali ya msongamano ilikuwa mbaya zaidi, amesema idadi kubwa ya wateja wanaokwenda katika kituo hicho ni wale ambao wameshindwa kufuata maelekezo, hivyo mashine zao za luku zinashindwa kuzitambua namba hizo, na kuongeza kuwa hali hiyo imeanza tangu siku ya Jumamosi.
Mkubwa hapo chini unaoona hapo sasa hivi, walio wengi ni wale ambao wamenunua kwenye mifumo ambayo si wenyewe, hasa zile luku zao zimekataa. Sasa wanakuja hapa kwetu ili tuwapatie namba ya kwenda kufungulia luku zao. Hao watu wangefanya mazoezi ya kutosha, wakatimiza masharti ambayo tuliwapatia, hiyo foleni ingekuwa hakuna.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.